Wasimamizi wa sheria wakiwemo Jeshi la Polisi, Jeshi la Uhamiaji, Mahakama, Ofisi ya Mwendesha Mashtaka pamoja na Ustawi wa Jamii wanajifunza namna ya kushughulikia changamoto ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu hapa Zanzibar. Mratibu wa mradi wa udhibiti wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu Edwin Mgambira ametoa ufafanuzi kati ya biashara ya magendo ya binadamu na usafirishaji haramu wa binadamu. Huku katibu wa sekretarieti ya kupambana na kudhibiti biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu Separatus Fela anaeleza hali halisi ya uendeshaji wa kesi za biashara haramu ya binadamu ilivyo kwa hapa nchini.
Wanakuwa na ule uwezo wa kutambua kwamba hii ni usafirishaji haramu wa binadamu na hii ni human trafficking, hii ni human smuggling na hii ni human trafficking. Na mwisho wa siku wakiwa wanaelewa vitendo vinavyo constitute human trafficking na vitendo vinavyo constitute human smuggling, inakuwa ni rahisi sana kudiri, kwa sababu hata adhabu zinatofautiana.
Kuanzia Januari 2018 hadi Disemba 2018, ni kwamba kuna kesi zilikuwa kesi kama 27, na baadhi ya tuseme kati ya kesi hizo kesi 8 saizi ndo bado zinaendelea, nyingine zishahukumiwa.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar Juma Mihayo amesema serikali ya Zanzibar inafanyia kazi kupitishwa kwa sheria ya kudhibiti biashara haramu ya binadamu. Naye Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi KANGI Lugola akatoa onyo kwa wale wanaojihusisha na biashara hiyo.
Basi kwa umuhimu wa sheria hii na jambo hili, sisi tutajitahidi kuliwasilisha serikalini kwa ajili ya kufanyia ratification.
Na wajue siku si nyingi, mmoja baada ya mwingine watatiwa mbaroni, na hivyo tunawataka waahirishe mipango yao hiyo ya biashara hii haramu kabla mkono wa sheria haujawafikia. Na Zanzibar kama nchi, lakini ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutaenda kusiriba kuhakikisha kwamba sheria hiyo inaridhiwa na iweze kufanya kazi katika mipaka yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mafunzo ya udhibiti wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu inafanyika kwa kipindi cha wiki moja hapa Zanzibar, ambapo Tanzania inataka kudhibiti kabisa biashara hiyo. Fatuma Matulanga, TBC, Zanzibar.